E bana, kutana na Selwa Hussein, mwanamke anayetembea na moyo wake kwenye begi wakati wote. Kabla tujaenda mbali zaidi, ni kukumbushe tu kusubscribe, like na kucomment ili uendelee kuwa karibu na stori nyingi za motomoto kutokea hapa. Anaitwa Selwa Hussein kutokea London, anayetembea na moyo wa bandia wenye jumla ya kilo 6. Aliweza kufanya operation mwaka 2017 na baada ya hapo ilibidi au ilimlazimu yeye kupewa moyo wa bandia ambao akaanza kuubeba kwenye begi lake wakati wote. Begi hili limecontain battery pamoja na mota ya umeme ambayo ina pump na kupushi damu na hewa kupitia tubes power plastic chamber kwenye kifua chake. Selwa ni mwanamke wa kwanza kutokea UK ambaye aliweza kuachiwa kutoka hospitalini akiwa na moyo wa bandia. Stori yake inaanzia Juni 2017 alipopatwa na matatizo katika mfumo wa upumuaji, na baada ya hapo alikimbizwa kwenye hospitali ya karibu na kuja kugundulika kuwa alikuwa na matatizo kadhaa kwenye moyo wake. Baada ya kufikishwa hospitali siku 4 baadaye, madaktari waendelea kupambania kuokoa maisha yake na baadaye kuja kugundua kuwa alikuwa na matatizo kwenye moyo na kuweza kufikiana makubaliano ya kuweza kumtolea moyo wa bandia ili aweze kusurvive. Mume wake akaagree hilo na Selwa akapewa moyo wa bandia. Sasa tumezungumza na Dr. Sizia kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuhusiana na swala hili. Selwa anatembea na moyo wa bandia. Je, tunavyosema mtu anasikia maumivu ya mapenzi kwenye moyo, inawezekana yeye akafeel the same? Eti Dr. Sizia, kuna uwezekano Selwa akawa anajisikia maumivu ya mapenzi kwenye moyo wake kama binadamu wa kawaida?
Yes, ana feel, ndio, ana feel.
Hata maumivu ya mapenzi pia anasikia.
Unajua changamoto tunasema kwamba heartbreak, eh? Kwamba eti maumivu ya mapenzi yako kwenye moyo. No, it's all about feelings. Na feelings zipo kwenye ubongo. Umeona, ubongo ndio una coordinate kila kitu. Emotion, kuna emotion part, kuna sehemu fulani ambayo inahusika na mambo ya utafunaji, kuna sehemu fulani ambayo inahusika na mambo ya kuongea, labda kuna area nyingi nyingi, na kuna hizo area zina majina, sijui kuna Broca's area, Wernicke's area, kumeona, eh? Kwa hiyo hata kuna sehemu ambayo inahusika na mambo ya feelings pia ni ubongo, lakini kwa sababu yale maumivu ya mambo ya kutendwa na nini yanakuwa yanauma, mtu anafananisha kama vile na maumivu ya moyo, lakini kiuhalisia feelings zote zipo kwenye ubongo. Kwa hiyo kitu ambacho kinachohusika na mambo ya, yani kazi kubwa ya moyo ni swala zima la kupampu damu, kwamba ni mashine kama vile unavyomwagilia ile mashine inavuta maji kutoka mtoni kupeleka shambani. Kwa hivyo hivyo moyo unavuta damu kutoka, unapokea damu na kuipush kwenda sehemu nyingine. Sehemu ambayo inaosafisha damu ni kwenye mapafu. Kwa pale ndo kuna gaseous exchange. Tunatoa deoxygenated blood, tunaweka oxygenated blood, moja inachukua oxygen, nyingine inachukua carbon dioxide. Then lakini sasa mapokeo yanakuwepo kwenye moyo, na kwenye moyo kuna mishipa ya aina mbili, kuna artery na veins. Kwa veins inapokea damu chafu, then ile damu chafu inasukumwa kwenda kwenye mapafu kwa ajili ya kufanya gaseous exchange. Then ile damu safi inatokea kwenye mapafu kupitia kwenye mishipa ya artery. Then ikishafika kwenye moyo, kuna hiyo chemba, zile chemba za ventricle, then ina push damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili kwenda kusupply chakula na nini. Lakini sio kwamba eti moyo unahusika na mambo ya feelings, hapana.
Nadhani umemwelewa vizuri Dr. Sizia. Unaambiwa moyo huu wa bandia unamsaidia Selwa kuweza kuendesha damu kwenye mwili wake kwa mapigo 138 kwa dakika, na jambo hili huwa linampelekea sometimes kupata vibration kwenye kifua chake. Na hiyo mirija miwili ya plastiki unayoiona imeweza kukonektiwa moja kwa moja kwenye mwili wake kupitia tumboni, na wamemwekea maputo mawili kwenye kifua chake ambayo yana hewa ndani yake ambayo yanafanya kazi kama zile chemba za moyo ili kwa ajili ya kusaidia kuweza kupush damu ndani ya mwili wake. Yes, kwenye Unaambiwa leo tulikuwa na Selwa ambaye binadamu anayetembea na moyo wake kwenye begi lake, moyo wa bandia ambao aliweza kupatiwa baada ya moyo wake original kufail. Mimi naitwa George Shagilo. Usisahau kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Nifuate Instagram @GeorgeShagilo.